Yesu kwa makofi mengi. Sijui kama unaelewa kitu ambacho mtumishi wa Mungu amefanya, lakini ameniruhusu, amesema Goodluck imba. Sijui kama unaelewa kitu amefanya, ila amesema Goodluck imba. Narudia tena, sijui kama unaelewa kitu mtumishi wa Mungu amesema, ila amesema Goodluck imba. Huwezi kuelewa, lakini naelewa. Amen. Baba, asante. Si kila mtu anaweza kukupa madhabahu usimame, madhabahu ambayo amelipa gharama, madhabahu ambayo amelia machozi, madhabahu ambayo damu imetiririka kutoka mifupa na mwili wake, na akakupa akakwambia simama. Wengi wetu hatujui gharama ya madhabahu. Tunaona tu na unaona watu wanakuja, najiuliza Goba ni pembeni, lakini imewezekanaje watu kwenda? Hamjui gharama. Nafikiri baadaye mtaweza kuelewa. Mtumishi wa Mungu, asante, nashukuru. Amen. So kuna wengi najua, I know nimeitwa hapa ili niimbe, lakini sitaki wakati naimba akili yako iwe eneo lingine lolote. Amen. Natamani wakati naimba uwe hapa pamoja na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So baada ya tukio unalolijua wewe, sawa? Baada ya tukio unalolijua wewe, sikuwepo kwa sababu kuna watu walitumwa, na sijui wametumwa kutoka wapi na nani, ila walitumwa kwa ajili ya kuja kukatisha uhai wangu. Namshukuru Mungu kwa sababu ameniweka hai. Sikia nikwambie kitu. Amen. Hayo makofi si ya kwangu, ni ya Yesu aliyenihifadhi kwa hai. Amen. Kwa hiyo wakati watu wengine wote wanakula Pasaka, wanashangilia mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, Goodluck alikuwa kwenye chumba kama hiki peke yake na hakuwahi kuona jua tangu kipindi hicho mpaka juzi hivi ambapo Mungu alinipa neema tena ya kurudi mjini. So unaweza usielewe wakati mtumishi wa Mungu anasema Goodluck imba, katika ulimwengu wa kiroho ni kitu kimefunguliwa na kimeachiliwa, na mimi napokea. Haleluya. Hakuna mtu anayeweza kuzimisha maono ya kile ambacho Mungu amekipanda. My God. Sijui kama nitaweza kuimba, lakini mnisaidie. Amen. Ndani ya kipindi cha miezi kama 5 au 6, nakumbuka wakati nimekuja ibada ilikuwa inaendelea, I could not do anything. I was just weeping. Nilikuwa nalia, na sababu ya kulia ni kwa sababu kitu pekee ambacho nimezoea ni uwepo wa Mungu, sisi wawili to not people. Na sio kitu ambacho kimetokea ndani ya hiyo miezi 6, no, ni kitu ambacho kimetokea kwa miaka mingi, ila wengi hamjui. I was just weeping like, God, it has been you and me, mimi na wewe tu. Now you have brought me to the people, watu wako. I have even forgotten how to sing. Nilishasahau namna ya kuimba. Kitu najua ni kuomba na kukaa miguuni pako. That's all I know. My God, thank you Holy Spirit. Thank you Jesus. I know you don't know what's going on. Najua uelewi kitu kinachotokea kwa sababu Goodluck unayemjua wewe sio huyu. Trust me when I tell you this. You don't know what's going on. You don't know what I've been through. You don't know. Hamjui nimepita vitu gani kwa sababu ya huyu Yesu na kwa ajili ya msalaba. Amen. You don't know and you will never understand. Ni mbali nimetoka, tena ni ajabu kwa hai, maana ningesha kufa aka. Ni mengi Nimeona tena ya kuvunja moyo, labda ningeshamwacha Mungu. Kama ni misongo ya mawazo, magonjwa mama. Listen, I know you don't understand. I am no longer a singer. I can sing and God has blessed me with so many sounds. Mungu amenipa nyimbo nyingi sana, I cannot tell you. You will hear them soon. You will hear them soon. But what I want to tell you, kitu nataka kukwambia ni kwamba my God, my God. Ingawa kwa sasa wananisema vibaya.